Nyingine inayosema hatimaye kampuni ya Lamonde Sports ya Afrika Kusini imekamilisha ukarabati wa uwanja wa Kaitaba ambao utaanza kutumika rasmi katika mtanange baina ya Kagera Sugar na Mwadui FC ya Shinyanga itakayopigwa Septemba 3 mwaka huu. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mwebea kutoka kanda ya Ziwa huko Kagera.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa baada ya ukarabati uliochukua takriban mwaka mmoja na nusu wa eneo la kuchezea la dimba la Kaitaba mjini Bukoba kukamilika na hivyo rasmi kuanza kutumika katika mechi za ligi kuu soka ya Tanzania bara, kama anavyoelezea katibu wa chama cha soka mkoani Kagera KRFA Salom Chama Umande.
Leo hii utaanza kutumika, kutakuwa na mechi kati ya timu ya Veterani hapa mjini Bukoba, lakini uzinduzi kamili wa uwanja huu utafanyika tarehe 3, siku ya mechi kati ya Kagera Sugar na Mwadui ambayo itachezwa katika uwanja wa Kaitaba kwa mara ya kwanza.
Kwa upande wake mwakilishi wa TFF ambaye pia ni makamu wa rais wa shirikisho hilo Wallace Karia anasema wao wameridhika na kazi iliyofanyika, ingawa pia FIFA ambayo ilitoa tenda kwa kampuni ya Lamonde Sports ya Afrika ya Kusini imepewa muda kuangalia ufanisi wa kazi iliyofanyika.
Kwa macho tunaona kwamba ni uwanja mzuri, lakini wenzetu wamechukua vipimo vya kitaalamu wamekwenda navyo, lakini pia kuna muda wa matazamio ambao unakuwepo kwa wakandarasi siku zote. Kwa hiyo huo watafahamiana wao na FIFA, lakini pia watakuja nadhani wakati bado unaendelea kutumika.
Matazamio kwa mashabiki wa soka waliopiga hodi uwanjani hapo kuangalia mandhari ya dimba hilo ilivyobadilika ni matokeo mazuri kwa timu yao ya Kagera Sugar katika msimu huu wa ligi.
Umekamilika kwa 100%, labda mazingira tu ya nje ndio nafikiri manispaa wafanye kazi ya ziada, waweze kuturekebishia mazingira kama running way. Tunaona kama nchi za wenzetu kuna sehemu ya kukimbilia, majukwaa, wajaribu kuongeza majukwaa, vyoo. Lakini upande wa pitch kwa kweli ni nzuri. Saizi vijana wacheze mpira na nahisi tunaweza kupandisha hata timu nyingine. Na nahisi Kagera Sugar sasa, nafikiri ushindi ni wa kwetu mwaka.
Charles Mubea, TBC, Bukoba.